Kwanza tumshukuru sana katibu mtendaji kwa sababu jambo limefanywa na uongozi wa shule kwa ujumla wake, lakini anayekwenda kuathirika ni mwanafunzi ambaye wakati mwingine hakujua kinachoendelea.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini sasa wanaporudisha adhabu kwa wamiliki wa shule ni bora zaidi kuliko kwenda kumwadhibu mzazi ambaye hakujua kinachoendelea. Kwa hivyo mimi nami naweza nikaungana na katibu mtendaji kwamba wazo la kuzifungia shule ni bora zaidi kuliko kuwaathiri wanafunzi.
Huko tunakuelekea, japo matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa, wewe unatamani paweje?
Mimi natamani serikali yetu pendwa kupitia viongozi makini kama unavyomsikia katibu wa baraza la mtihani katika uchanganuzi wake, unaweza ukaona umakini wake hata namna anavyoongea, waendelee kushikilia sheria vizuri ili matukio haya ya udanganyifu ikiwezekana yaondoke kabisa.
Mm. Yeah. Pamoja na kutaka kunenepesha mbuzi siku ya mnada au ng'ombe siku ya mnada, unaona kuna sababu nyingine ambayo inachangia kuwafanya watu waweze kuvujisha mtihani hasa kwenye shule?
Sehemu kubwa nadhani inayofanya ni shule hizi kuzifanya kuwa za kibiashara.
Mm.
Sehemu kubwa watu wanahitaji kuona ufaulu mkubwa ambao wakati mwingine kuna wazazi hawana uwezo wa kuchambua shule bora na isiyo bora ni nini, wanaangalia tokeo la mwisho tu la matokeo.
Mm. Ilikuwa ya ngapi? Ya kwanza, huko huko ndo napeleka.
Huko huko ndio anapeleka.
Mm. Bila kuangalia ilikuwaje, yani mpaka kufikia hiyo hatua na nini.
Kumbe ni ya kwanza katika mchakato gani? Hatukatai shule kuwa ya kwanza au shule kupata nafasi yoyote, hapana, lakini imekuwa hapo ilipo kwa mchakato gani wa kitaaluma? Kwanza tumshukuru sana katibu mtendaji kwa sababu jambo limefanywa na uongozi wa shule kwa ujumla wake, lakini anayekwenda kuathirika ni mwanafunzi ambaye wakati mwingine hakujua kinachoendelea.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini sasa wanaporudisha adhabu kwa wamiliki wa shule ni bora zaidi kuliko kwenda kumwadhibu mzazi ambaye hakujua kinachoendelea. Kwa hivyo mimi nami naweza nikaungana na katibu mtendaji kwamba wazo la kuzifungia shule ni bora zaidi kuliko kuwaathiri wanafunzi.
Huko tunakuelekea, japo matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa, wewe unatamani paweje?
Mimi natamani serikali yetu pendwa kupitia viongozi makini kama unavyomsikia katibu wa baraza la mtihani katika uchanganuzi wake, unaweza ukaona umakini wake hata namna anavyoongea, waendelee kushikilia sheria vizuri ili matukio haya ya udanganyifu ikiwezekana yaondoke kabisa.
Mm. Yeah. Pamoja na kutaka kunenepesha mbuzi siku ya mnada au ng'ombe siku ya mnada.